Nimekuwa mratibu wa wenzetu waliokumbwa na maafa na mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam kwa uteuzi uliofanywa na mkuu wa mkoa, kamati ndogo ya uratibu. Nishukuru tu kusema kwamba kwa siku ya leo kwamba tumehitimisha zoezi letu kwenye wilaya ya Ilala na sehemu ya wilaya ya Temeke kulingana na ule msaada ambao tulipewa na wenzetu wa taasisi ya Abdul Aid. Mara baada ya kutokea mafuriko, tatizo la mafuriko kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa aliweza kutembelea kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na akaona namna ambavyo wananchi wetu walivyokumbwa na athari mbalimbali za mafuriko na madhira mbalimbali ya kubomokewa na nyumba na wengine kubaki na kuondokewa na vitu mbalimbali, madhira ya aina mbalimbali kama wahanga. Kwa upendo mkubwa aliokuwa nao mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda, basi aliweza kuwaalika wadau mbalimbali, na moja ya wadau ni hii taasisi ambayo ninayo hapa ya Abdul Aidi, ambayo iliweza kumkimbilia na kutoa vifaa vya chakula, mafuta ya kupikia, lakini maharage, unga, magodoro, mito, shuka, neti, pamoja na sukari. Vifaa hivi tumeweza kuvigawa kwa waathirika mbalimbali kwenye wilaya ya Ilala na sehemu ya wilaya ya Temeke kama ambavyo nimetangulia kusema. Cha kushukuru, cha kwanza tunaishukuru sana hii taasisi ya Abdul Aidi. Ni taasisi ya Kiislamu ambayo kwa mara nyingi kunapotokea na maafa mbalimbali kwenye mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine nchini Tanzania wamekuwa wakiwakimbilia wananchi wa Tanzania na hususan mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi leo tumekamilisha kazi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda na kwa niaba ya serikali mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote kwa maeneo yale ambayo tumepita. Napenda kuishukuru taasisi hii kwa moyo wa dhati na waendelee na moyo wao huu.
Bila yeye uwezo wake, nguvu yake, msaada wake tusingeweza. Mashallah, mwenyekiti akiwa na timu yake amefika maeneo mengi sana, karibu maeneo 15, akianza Vingunguti hapa, Karakata, mpaka jana amemaliza huko Mbagala kwenda ndani Kibonde Maji. Mashallah, kila siku asubuhi alikuwa anaondoka hapa, wanarudi jioni na magodoro na kwenda kugawa na vyakula. Jumla ya familia ambazo tumezifikia ni familia 600 ambao wamepata magodoro, wamepata vyakula. Na wote ndio wale waliokuwa wameathirika na zile mvua ambazo zilikuwa zimetunyeshea hapa. Majumba karibu 6,000 yamepata matatizo na watu karibu 10 na ngapi wamefariki. Yote mipango ya Allah. Kwa hiyo sisi tunaleta shukrani zetu za dhati hasa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye yeye ndio aliyekuwa ameratibu hili jambo, ikiwa imesimamiwa na mwenyekiti mpaka kufikia hapo leo tumelikamilisha. Sisi taasisi ya Abdullah Aid na taasisi nyingine Miraj Islamic Center na taasisi nyingine ambayo inaitwa Waterfall, haya mataasisi yote haya yanafanya kazi, ni kizazi cha taasisi ya Darul Irshad ambayo ndio Markaz Kiwalani. Mimi nikiwa mwenyekiti wa Markaz Kiwalani napokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao hao ndio wana mataasisi huko, kama hii taasisi ya Abdullah Aid ni taasisi ya Uingereza. Wote hao wanakuja sasa baada ya kuona kwamba kuna jambo hapa, wanakuja kutusaidia. Kwa yote hayo ni kizazi cha hii Markaz Kiwalani ambayo inafanya kazi kubwa ya kufikisha dini katika sehemu mbalimbali nchini kwetu. Kwa hayo mafupi, napenda kushukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa na ndugu zangu wote waliokuwa wameshiriki katika zoezi hilo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi.